Riyad Mahrez wamekuja kucheza hiyo game, kwa hiyo wanaongoza, kwa hiyo wanatufanyia kazi yetu.
Wanaongoza.
Unajua wale tumepambana nao sana katika mapambano ya kuweka bara hili la Afrika huru. Hawezi kutuacha wenzetu wale. Kwa hivyo tuna pamoja na kushinda mechi zetu, lakini tuna kazi yetu kuwaombea wengine mabaya au kuwaombea Algeria mazuri, ili mradi tupate hii nafasi. Kwa hiyo game ya mwisho itakuwa imebaki na Algeria. Kama watashinda leo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana, tutakuwa tunaenda kutafuta sare na pengine hata tukafungwa, lakini bado tuka qualify kulinganisha na tofauti ya mabao kati yetu na Uganda kwa wakati huo itakavyokuwa.
Baada ya mchezo,
Kile ambacho wamekifanya wachezaji siku ya leo, bila shaka Watanzania wote tumefurahi na serikali kwa ujumla. Kipi ambacho mmekiwaandalia wachezaji siku ya leo upande wa serikali?
Vile vile ile milioni 10 ya bi mkubwa ipo. Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Ile milioni 10 iko pale pale, na nikuhakikishieni kwamba kesho tutatengeneza utaratibu tu. Mtu alikuwa anatakiwa aibebe, yule bwana anayekuja na kibegi chake, bahati mbaya mimi namtingisha hapa, ananiambia yuko Rwanda, na ilikuwa mawasiliano yakawa magumu kidogo, lakini nafikiri kesho, kesho kutwa hii hela itapatikana na wachezaji watakabidhiwa. Milioni 10 yao iko pale pale. Mama hana mbambamba, akiahidi lazima litekelezwe.
Ya kwako sasa itakuwa ngapi, mheshimiwa?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sikatoa kwa niaba ya Watanzania wote, ametolea sisi.
Mheshimiwa, baada ya mchezo kwa watu wa press conference, kocha mkuu wa Taifa Stars amezungumza kwamba Niger, kocha msaidizi wa Niger alimfuata baada ya mchezo, analalamika kwamba hatujawatreat vizuri na wanasema mechi ijayo wanaenda kumpa Uganda, ambayo Uganda tunamshinda naye. Yaani kufuzu kwetu pia kunategemea na mchezo kati ya Niger na Uganda. Kwa kauli hii, kama serikali, labda mna tahadhari yote mtachukua?
Hayo nafikiri ni hasira tu za kimchezo, lakini kauli kama hiyo sifikiri kama Niger watataka kudhalilishwa na Uganda. Na sisi sijui kama tumewa mistreat kwenye kiwango gani, yaani kwenye kitu gani wanazungumzia, nashindwa kupata picha. Maanake kama ile ya mipira tu kujikuta iko uwanjani ni vitu ambavyo sisi tuliviona Algeria na sisi, na hakuna kilichotokea chochote. Hatuko hapa kwamba tutajifungisha mechi inayofuata au nini, ni vitu vya kawaida, ni mambo ya soka yale. Lakini siamini kama walikuwa mistreated kwa namna yoyote ile. Sisi hatuna shughuli hizo, sisi tunafanya kazi yetu huku kwenye uongozi na uwanjani, na kilichotokea kimetokea. Kwa sababu pamoja na yote, hata mwisho mwisho hapa nilikuwa nashindwa kukaa kwa sababu pengine ni Mungu tu aliamua kwamba leo tushinde. Wakati mwingine ngoma ilikuwa inakuwa ngumu, ulikuwa mchezo wa mpira na hawezi kusema kama wameonewa, tumewa mistreat ama nini. Nafikiri hiyo ni hasira tu ya kupoteza mechi.
Cha mwisho kabisa cha kumalizia, viongozi wa awamu hii mnaonekana mna kismati mkiongozwa na mama Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Labda nyinyi kama viongozi katika sekta hii ya michezo mna wito gani kwa Watanzania, especially katika mchezo wa leo tumeona mwitikio wa wananchi ama mashabiki sio mkubwa?
Hiki ni kismati cha Mheshimiwa Rais kwanza. Ni kismati cha Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo aliyotuweka sisi kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo sisi tumekuja kutengeneza kismati cha mama, tunakiunganisha, tunakihamishia kwenye timu, timu zinafanikiwa. Alhamdulillah. Kwa hivyo sisi tunachosema ni kwamba kila mtu, kila kama Mtanzania, kila mmoja ana jukumu la kufanya kwenye kitu. Hivyo mchango mkubwa sana unaonekana ama mchango mdogo sana, lakini ukawa na manufaa, kila mtu ana mchango wake. Na sisi tunawaomba kila wakati tukija mechi ikija kuchezwa hapa, tunaomba washabiki wafanye wanavyofanya, wawepo uwanjani, watusaidie kuposti wachezaji wetu, mashujaa wetu wajione kama Watanzania nzima iko nyuma yao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania moyo wa uzalendo uongezeke, waendelee kuzisapoti timu zetu kwa hali na mali, kuhakikisha na wao wanacheza kwenye nafasi zao ambazo wanatakiwa kucheza, japokuwa sio kati ya wale 11 walioko uwanjani. Asanteni sana.
Ukiona mpaka hata yeye ameweza kuperform vizuri na watu wamefanya vizuri, basi ni kwamba ni mchezaji mzuri. Sio tu kwa sababu eti kuna Nondo, kuna Job. Kama we mbaya mbaya, mimi ukienda ukinipanga namba 5 saizi siwezi kucheza. Kwa hiyo hata uniwekee wale sio tu mabeki wa Yanga na kocha wa Yanga mlete, lakini sitoweza kufanya chochote. Lakini kwa sababu hata na yeye pia uwezo wa mpira anao na kucheza anaweza, ndio maana unaona ana perform namna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, sio tu kwa sababu yuko na wachezaji waliocheza nao Yanga. Hapana.
Tunaiona wapi Taifa Stars mechi zinazokuja?
Tukibadilika baadhi ya vitu vidogo vidogo, Taifa Stars itaonekana iko mbali zaidi. Lakini tusipobadilika basi, yani wachezaji wetu wasipocheza kwa kuamini kwamba wao wanakuja kulipigania taifa lao, basi tutakuwa tunadidimia. Lakini kama wachezaji watajitoa haswa na watapambana haswa, basi naamini kila goti litapigwa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya Watanzania, wanasema kwamba kikosi cha timu ya taifa kiitwe mapema ili mwisho wa siku wachezaji wazoeane, hata mfumo kocha awe na mifumo dhahiri. Unadhani kuna haja ya kuita kikosi mapema?
Kocha wa timu ya taifa ni anatakiwa awe na mbinu tu. Duniani kote wachezaji huwa hawaitwi miezi miwili kabla, hapana. Kila mchezaji anakuwa kwenye timu yake, anakuwepo huko na anacheza na maisha yanakwenda. Lakini kwa sisi wachezaji wetu hapa ukisema waanze kuitwa labda muda mrefu, kumbuka pana vilabu vyao. Juzi ameondoka Aziz Ki, aliitwa mapema pamoja na Mayele kwenye timu ya Yanga na tulilalamika. Na angeondoka pia labda wachezaji wengine, kwa mfano kina Nondo kina nani, nao wangeitwa pia. Hata game ya Azam pia kwetu ingekuwa ngumu. Mimi naamini kabisa makocha wa timu ya taifa ni makocha wanaotakiwa kuelekeza mbinu. Sio namna gani utacheza na tunaonyeshana mbinu sasa kwamba huyu akikupiga usoni wakati huo anasikilizia kwamba ngumi yako maumivu yako yanakuaje, basi nawe mpige tumboni au mpige kwenye mbavu. Maisha mengine yatakwenda vizuri kabisa ya.
Swali kwa
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona leo, kumekuwa na mchanganyiko wachezaji ambao tumeona kwa muda hawajawahi kucheza Tanzania, leo umeona. Maoni yako kwa leo wachezaji, umeona vipi performance ya leo?
Kuna watu ambao wamecheza vizuri, yani kuna watu ambao wamecheza vizuri kabisa. Kama kina Kibabage ambao nao pia hawakuwa wakishiriki kwenye hizi mechi za timu za taifa, lakini kuna wale wageni kina Abdi Banda, umeona, mimi nimeona, mimi nawapongeza wote, wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kujitahidi na kuongeza bidii zaidi zaidi, nguvu na nguvu wawe wanaongeza kila kukicha, wasilale.
Tunahitaji alama moja ili tuweze kufuzu kwenda AFCON ya Ivory Coast pale. Unadhani nini ambacho kinapaswa kufanyika?
Cha kukifanya hapa sasa hivi ni ushirikiano tu. Ushirikiano tu, tunatakiwa tucheze mpira, tuwe kwenye kiwango kizuri. Yaani jambo kubwa ambalo mimi naweza nikasisitizia kila siku ni Taifa Stars iwe na kiwango kizuri na tuwe na kiwango bora. Tuwe na wachezaji wazuri, tuwe na wachezaji ambao wenye kujitoa, ambao watakaoweza kupambania taifa lao. Tukiwa na wachezaji ambao wanaweza wakapambana kwa ajili ya taifa lao, inaweza ikawa bora zaidi kulikoni vile tunavyofikiria.
Unadhani nafasi tunayo kufuzu AFCON?
Nafasi of course tunayo, lakini pia na waganga wasilalelale sana. Tuwe na waganga ambao pia wanaweza wakafanya shughuli, na wale wachawi ambao wanasumbua watu usiku, huu ndio muda wao sasa kulipambania taifa lao, kwa sababu hata mchawi ni wa Tanzania. Kwa hiyo hata wachawi nao pia wapambane kidogo kuhakikisha timu kwamba inasonga ya.
Mwitikio wa mashabiki umekuwa mdogo sana leo. Unadhani shida iko wapi na nini kifanyike ili watu waweze kuitika kwa wingi kama tunavyoziona Simba na Yanga?
Simba na Yanga unaona mashabiki wameongezeka wengi ni kwa sababu zilifanya vizuri pale mwanzo. Yaani walianza kuzijenga zile timu mapema, wakafanya, wakaona kabisa, wakawa na mtaji wa mashabiki. Lakini ukisema tu tunahitaji mashabiki waje wengi alafu timu haifanyi vizuri, leo imefanya vizuri, mechi inayofuata watu wanaweza wakaja pia, mechi inayofuata watu pia wakaja. Kwa hiyo kadiri tutakapokuwa tukifanya vizuri ndivyo mashabiki nao tutakapokuwa tukijitokeza kwa wingi.
Kikosi kilivyocheza leo, kulikuwa na wachezaji wa Simba, kulikuwa na wachezaji wa Yanga. Wewe ulivyokuwa unatazama ile mechi, ulikuwa unatazama kwa mentality gani? Wote kama timu moja au bado ulikuwa unawatazama kiusimba na Yanga?
Hapana, mimi namna hiyo kwanza sijawahi, ninapoenda kuangalia timu ya taifa.